Chama cha Makini kimezindua kampeni ya mgombea urais, wabunge na madiwani katika viwanja vya Barafu Manzese jijini Dar es Salaam, huku kikiwaahidi Watanzania kutoa hekari 5 bure za ardhi kwa vijana, elimu bila malipo, pamoja na kutoa bodaboda bure kwa vijana. Bodaboda hizo zitakuwa milioni 1 ikiwa watapata ridhaa ya kuchaguliwa kuongoza dola. Hawa nishawaona, hawa wanalenga kuwanyakua vijana. Na vijana ni wengi,
Sasa si ndio wanaijenga taifa bwana, anawarahisishia mambo.
vijana wengi.
Sema hapo ndo natamani nisikie kwenye mashamba atafanyaje.
Maki hapo hekari 5 bure za ardhi, ha,
Eh.
Vijana ndio nguvu kazi ya taifa, kwa sababu
elimu bila malipo vijana, bodaboda bure kwa vijana milioni 1 vijana,
ndio vijana. Nikuulize kitu, nenda viwandani unakuta kina nani
vijana
sasa?
na hata
Humu ndani wengi nani?
vijana.
Sasa kwenye taasisi nyingine wengi nani?
Akizungumza wakati wa uzinduzi huo, mgombea urais kupitia chama hicho Costa Jimmy Kibonde amesema chama Makini kimejipanga katika kushika dola, lakini pia kumaliza matatizo yote ya msingi ya wananchi. Aidha, Kibonde akasisitiza serikali ya umoja wa kitaifa. Amesisitiza kwamba kutakuwa na serikali ya umoja wa kitaifa pindi atakapopata ridhaa ya kuteuliwa kushika dola.
Ndio.
Chama Makini pia kimesisitiza umoja, utulivu na amani. Kamwe hakikubaliani na mawakala wanaotumika kutaka kuvuruga amani hapa nchini. Basi baada ya kuwapa hizi dondoo, mtasema oh, Dorcas kaongeza vingine nini. Sasa naomba tumsikilize mwenyewe.
Sawa.
Tumezungumza zaidi shahidi, tumefanya research, tumebaini ya kwamba Watanzania vijana wako milioni 21.3. Tumesema dhahiri shahiri, endapo mtaiamini serikali ya Chama cha Makini na kunichagua mimi Costa Jimmy Kibonde na hatimaye nikatangazwa kuwa mshindi tarehe 29, kila kijana wa Kitanzania tutamgawia ekari 5 bure. Asante DJ, asante DJ. Na tumebaini ya kwamba vijana wengi wa Kitanzania hawaaminiki kwenye taasisi za fedha. Hivyo basi serikali ya Chama cha Makini pamoja na kuwapa vijana ekari 5, hizo ekari 5 serikali itafanya mipango ya kimaksudi, inakwenda kuzipima zile ekari 5 na hatimaye kila kijana wa Kitanzania ambaye atapata zile ekari 5 tutampa na hati, ili mradi tu aweze kuaminika kwenye taasisi za fedha. Kwa kuwa Chama cha Makini kinakwenda kumkomboa Mtanzania kuondokana na jembe la mkono na hatimaye kukifanya kilimo kuwa cha kisasa na bora. Hivyo basi serikali ya Chama cha Makini inakwenda kufanya mageuzi makubwa ya kiviwanda. Katika hivyo viwanda tunavyokwenda kuvianzisha serikali ya Chama cha Makini, viwanda hivyo ni pamoja na viwanda ambavyo vitakwenda kuzalisha mali zinazohusiana na kilimo, kwa maana zana zote, kwa maana ya pembejeo zote zitakwenda kuzalishwa na viwanda ambavyo vitaanzishwa hapa nchini. Kwa hiyo serikali ya Chama cha Makini inasema ya kwamba mkulima yoyote wa Kitanzania atasubiria pembejeo, bali pembejeo ndizo zitamsubiri mkulima kwenye maghala ya serikali.
Haya yote yatafanikiwa endapo tutadumisha amani na utulivu wa nchi yetu. Niwaombe sana Watanzania wenzangu, tudumishe amani ya nchi yetu.
Kwani endapo tutafanya fujo, na hasa kipindi hichi cha kampeni kuelekea uchaguzi, siku ya kupiga kura, tuendeleze kudumisha amani ya nchi yetu. Na haya tukiyafanya na wananchi mkamchagua Mheshimiwa Costa Jimmy Kibonde, neema Tanzania inakuja, na neema hii haitochagua. Najua ndugu zangu waandishi wa habari, na nyinyi mnasema, je, nyinyi tumekuandalieni nini? Katika ilani ya Chama cha Makini inasema wazi, waandishi wa habari wote watafanyiwa semina Canada.
Chama cha Makini tunasema ukilala usingizi.
Mtajiuliza kwa nini tuwapeleka Canada? Tunakwenda Canada kwa sababu tayari Mheshimiwa Costa Jimmy Kibonde tumepata udhamini kule. Baada ya kupata udhamini, tukasema waandishi wa habari Tanzania ni wengi, tutawapeleka kwa makundi. Linakwenda kundi la kwanza, linarudi, linakwenda kundi la pili, linarudi. Tunataka tuhakikishe waandishi wa habari mnakuwa waandishi wa habari bora kama mnavyoendelea kufanya kazi zenu. Hongereni sana waandishi wa habari. Kwa kuwa ndugu zangu wananchi, ilani ya Chama cha Makini ina mambo mengi, na leo hii ni uzinduzi tu. Nimesema niseme kidogo ili angalau mjue nini Chama cha Makini kinaamua kuyafanya endapo mtakipa ridhaa. Kupitia hili, naomba niwainue waheshimiwa wabunge wa Chama cha Makini wanaogombea katika mkoa wa Dar es Salaam. Kwa umoja wenu waheshimiwa wabunge, naomba mje mbele hapo. DJ, walete wabunge waheshimiwa.
Ndio.
Hapo kwenye mashamba eka 5 na kwenda Canada. Mimi sistaafu mapema uandishi. Nasubiri hii nafasi. Hata mimi wamenishawishi, naanza kufikiria fikiria hiyo Oktoba 29. Yeah.
Yaani
Tunamilikishwa zile eka 5 na zinapimwa kabisa. Ya, kwa nikiamua labda eka moja pale, kwanza eka kujenga ni kubwa sana. Kasehemu najenga, afu huko kwingine kunakuwa kuna kuongezea uchumi kwenye masuala ya kilimo. Kwa hiyo nalala hapo nikichungulia usiku mahindi yale ya kwangu yapo. Sio Mwakapotela anakaa Dar es Salaam, mahindi yako Njombe. Yeah.
Na huwa namwagilia nikiwa Dar es Salaam mahindi yangu.
Nafahamu huyo huo mfumo, of course huo mfumo naufahamu.
Teknolojia sasa hizi, unajua siku hizi bwana sio mpaka ni shambani Emili.
Si uko kwenye simu yako tu.
Mbona nataka tu mbona Emili unanifanyia hivi?
Yeah.
Mpaka niende shambani nitoe na nini nirudie nalima.
Na nataka uvune ukiwa huko. Uruhusu tena hiyo simu yako iwe inaenda kuvuna mahindi yako.
Kuvuna sasa inabidi uwepo, unaweza ukapigwa ukabananga.
Yeah. Huo ndio hiyo.
Tushasikiza Makini, sasa tuwasikize
Canada, mimi wa
Sawa.
NLD.
kwanza.
Bana kana wewe
Mimi na Chuga tunaenda.
Nitapelekwa kwa makundi, alafu mimi ndo nitaamua nani anatangulia.
tushe leo. Kushinda uchaguzi si uchawi, bali ni hesabu za kisanaa na kisayansi katika siasa za uchaguzi. Nitakueleza kesho hii maana yake nini. Lakini sasa
Yaani tuweke matumbo joto mpaka kesho.